Alaikum salam. Habari zenu za kazi?
Salama. Njema, na wewe za kazi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwa ulichokipata una nini cha kuambia wana Simba na mchezo ulikuwaje?
Kwanza kikubwa ni kwamba mechi ilikuwa ngumu, na siku zote labda tuseme huwezi kumdharau mtu kwa sababu uko aliko au matokeo yake. Nilisema toka mapema kwamba mechi ingekuwa ngumu na nzito kwa sababu kila mmoja ana mahitaji yake. Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3 na magoli 4. Hii imeshakwisha. Tunajipanga na mchezo ujao kuangalia nini cha kufanya.
Macho yamebaki sasa katika michezo ijayo, mna mchezo dhidi ya Tabora, lakini pia mna mchezo wenu wa mwisho.
Ndio.
Hii yote ni kutafuta alama kwa ajili ya kukidhi pale nafasi ya pili. Pengine una lipi la kuahidi mashabiki ambao tayari wana matumaini na
Kama nilivyosema awali, hii ni race na tuko kwenye race. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mechi zote ambazo ziko mbele yetu tunajaribu kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyo mazuri, na mwisho wa yote tuone marathon itakapokwisha tutakuwa tumesimama wapi.
Mwalimu,
Azam wameendelea kuwa wanapata matokeo mazuri, wanawapa pressure wakati wa mchezo.
Azam wanapata matokeo wao kama wao na sisi tunapata matokeo kama sisi. Ligi itapomalizika ndio tutajua tumesimama wapi.
ni sahihi mwalimu kusema kwamba kupata kadi nyekundu kwa Geita Gold kumerahisisha kwa namna fulani mchezo kwa upande wako?
Mchezo wa mpira una sheria zake na kanuni zake, na taratibu zikikiukwa basi adhabu inachukuliwa. Hiyo ni sehemu ya mchezo.
Wimbo unaimbwa sana kuhusiana na kiwango ambacho kinapanda cha Ladack Chasambi. Tumemuona umemwita mara baada ya kufunga bao la pili. Unamwambia nini na kipi ambacho unajivunia kwake?
Unajua, unapokuwa na vijana ambao wapo katika timu yako na unawapa nafasi, akifanya zuri unampongeza, na akifanya jambo sio zuri inabidi ukae naye uongee naye kwa uzuri vile vile, ili asijisikie unyonge kwa sababu amekosea. Kwa hiyo nilikwenda kumpongeza kwamba tulichokutuma kufanya umefanya, alhamdulillah amefanya vizuri. Kwa hiyo mtu akifanya vizuri anapongezwa, sio? Basi nilikwenda kumpongeza.
Mwalimu, mkakati leo ulikuwa nini kusaidia Kanuti kuanzia nje?
Kwani tulicheza pungufu? Hilo lilikuwa ndio game plan yetu. Maana tulicheza 11 basi tulikuwa na game plan yetu. Na baadaye akaingia. Hiyo ni sehemu ya mchezo. Usikariri. Ukikariri utakosea. Hiyo ni sehemu ya mchezo wetu na game plan ina depend na opponent wako yukoje. Kwa hiyo unataka nini ili ukapate nini. Kwa hiyo mchezaji kukaa nje au kutokuanza ni sehemu tu ya kawaida tu. Alikaa nje na baadaye akaingia akacheza, ndivyo? Basi usikariri.
Haya, asante.
Mbarikiwe sana, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Haya.